Mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu. Karibu MCL Magazetini. Tunayo magazeti matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, tunalo gazeti la Thecitizen, lakini pia tunalo gazeti la Mwanaspoti. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwananchi, Lema asimulia mwanzo mwisho maisha ya jela. Hapa kuna habari picha ikisema mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akihutubia mkutano wa hadhara kwenye uwanja wa shule ya msingi Ngarenaro jana. Habari hii inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Warioba, serikali ijiandae kukabiliana na njaa. Wabunge wawakilishi waiangalia katika deni la Zanzibar kwa TANESCO. Wachambuzi, mabadiliko ya CCM yatatikisa chama. Wiki ilivyomalizika na mjadala wa Makonda. Ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema usingizi unavyoondoa msongo wa mawazo. Habari hii ya wiki iliyokatika na mjadala dhidi ya Makonda inasema tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda aliposali katika kanisa la Kilutheri la Kiinjili Tanzania KKKT, mjadala mkubwa umeibuka kutoonekana na ukimya na kutoonekana kwake hadharani. Lema asimulia mwanzo mwisho yaliyomkuta jela. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, ukata wa kuhamisha uhakiki mali za viongozi 384. Habari ya wabunge tumeiona ukurasa wa kwanza. Maamuzi ya serikali yanavyoumiza sekta binafsi, ukurasa wa 5 kuna habari hii. Lakini ukurasa wa 6, Jaji Warioba aionya serikali. Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba Jaji Joseph Warioba amesema kutokana na upungufu wa chakula uliopo nchini, serikali ijiandae katika kukabiliana na hali hiyo. Watatu akiwemo mwanamke wafungwa jela maisha kwa kukutwa na bangi mirungi. Vita dhidi ya dawa za kulevya inazidi kupamba moto baada ya watu watatu kuhukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kupatikana na hatia ya kusafirisha bangi na mirungi. Wajumbe kamati ya bunge watofautiana. UVCCM yaridhia mapendekezo ya marekebisho kupunguza gharama. Mikia ya twiga, meno ya tembo, viroba vya watia matatani. Hizi ni habari zilizopewa kipaumbele gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema afe kipa afe beki, Yanga ni ushindi. Yanga inapaswa kusahau kuhusu sakata la mwenyekiti wake Yusufu Manji kufungwa na Simba, suala la ukata pamoja na idadi ya majeruhi wakati wanaposhuka uwanjani kuivaa Zanaco katika mchezo wa ligi kuu mabingwa Afrika. Tunalo gazeti la Thecitizen, habari kubwa inasema mjadala waibuka kuhusu kauli ya Dr. Shein kukatwa kwa umeme Zanzibar. Dr. Shein alisema serikali makini haiwezi kufanya hivyo. Habari nyingine inasema watatu jela kifungo cha maisha baada ya kukutwa na dawa za kulevya. Maofisa wa Kenya wasema wanatarajia kuwasaka madaktari Tanzania. Serikali ya Kenya kusaka madaktari Tanzania. Radi ya ua watano wakiwemo wanafunzi wawili. Wasaliti ndani ya Chama cha Mapinduzi kukutwa na wakati mgumu. Habari ukurasa wa pili wa gazeti la Thecitizen ni habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza. Ni habari ya kuhusu Dr. Shein, lakini kuna habari nyingine inaonyesha mataxi driver kwenye wakati mgumu. Habari hii pia unaweza kuipata kwenye gazeti hili la Thecitizen. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele inasema Yanga kuivaa Zanaco. Habari hii ni inatokana na timu ya Yanga kwenye mpambano utakaofanyika leo kule uwanja wa Taifa. Habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti, mavitu ya Samatta Europa yapagawisha England, bonge la surprise. Kuna habari nyingine hapa inasema Sanchez awapa masharti magumu Arsenal. Hii habari inaendelea ukurasa wa 8. We beti tu mwanangu, unaweza ukabeti kwenye mechi zinazoendelea hii leo. Pia kuna ratiba inaonyesha timu ambazo zitacheza hii leo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti ni bonge la surprise. Zanaco walituma mtu wao Taifa kuiangalia Yanga ilipochapwa mabao 2-1 na Simba hivi karibuni. Lakini surprise ya Yanga leo unataka kuijua? Basi usikose gazeti lako la Mwanaspoti. Niyonzima acheze Kamusoko kimeo. Mechi tatu ngumu Simba.
Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari unasema babu wewe sepa zako. Habari hii inasema bado haikutosha, wakati Arsene Wenger akidhani anaweza kuanza kupumua, kumbe hali inazidi kuwa mbaya. Unataka kujua hali yake inazidije kuwa mbaya? Basi usikose kupata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Kumbuka tulikuwa na Mwanaspoti, tulikuwa na Thecitizen, lakini tulikuwa na Mwananchi. Usikose kupata nakala za magazeti haya. Hadi wakati mwingine, pia tembelea mitandao yetu ya kijamii. Naitwa Tumaini Msowoya. Kwaheri.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Mwananchi News, Thecitizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.mwanaspoti.co.tz. Mwananchi, fikiri tofauti.